Here we go, tuko na Fama hapa. Wengi wanapenda kumuita Tala Boy. Tala Boy, inakuweje?
Eh bana, poa sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Au umesema kwamba wewe ndo unamrithi Diamond?
Eh, mimi mikoba ameshaniachia Diamond Platnumz.
Ehe, mikoba yake unabeba wewe.
Mikoba yake nabeba mimi yani. Kwa hiyo mimi ndo mwakilishi.
Okay. Umesema kwamba wewe ndo mrithi wa Diamond. Lakini kuna watu nimeona kwenye comment wengine wanasema Diamond wa kuchemsha, sijui Diamond wa bei ya jioni, wengine wanakuwa kama vile wanapinga. Unawaambia nini watu kama hawa ambao hawaamini kwamba wewe unaweza ukafanya makubwa kama Diamond Platnumz?
Nafikiri hivi karibuni nitawadhihirishia nini naenda kufanya. Unajua eh? Na unajua nakuja na vitu vingi sana this time. Kwa hiyo mimi nitawahakikishia tu, nitawa prove wrong.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Naona leo mpo katika uzinduzi wa visualizer ya nyimbo ya Nairobi.
Yeah.
Nilikuwa natamani kufahamu machache kuhusiana na hii nyimbo ya Nairobi. Tumezungumza na Mixinga, anasema idea ilikuwa imetoka kwake. Lakini nimeangalia ile nyimbo imepanda kwenye channel yako. Ama makubaliano yalikuwaje?
Nafikiri kwa sababu tulikuwa tumeshirikiana kwa pamoja. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nataka tuende studio tukafanye hiyo ngoma. Oh. Na project ilikuwa yangu. Kwa sababu mimi ndo nimefanya kila kitu, kuanzia booking ya studio, studio session. Umeona bwana? Kwa hiyo imekaa kwangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa na mpango wa kutoa wimbo.
Lakini idea ni ya Mixing.
Idea ni yetu wote. Sio ya Mixinga, sio ya TID, ni yetu wote.
Ni yenu.
Yeah.
Okay. Hii nyimbo ina ukiangalia katika nyimbo zako zote ulizozitoa za nyuma na hii ukilinganisha inakupa picha gani?
Inanipa picha kwamba mwendelezo wangu ni mzuri. Unajua, kwa sababu nimeanza kutoa Bodi na TID imefanya vizuri na mpaka imeniingiza kwenye tunzo. Lakini Nairobi kwa sasa hivi imekuwa too much. Umeona bwana, mimi kila siku napokea simu kutokea Nairobi, Kenya. Kila siku napata comment mpya, kila siku napata vitu vipya kutokana na wimbo. Na nashukuru leo tunafanya visualizer hiyo hapo, lakini tutarudi tena Nairobi kwa ajili ya kushuti official video. Nafikiri hivi karibuni tuko kwenye maandalizi ya safari pia. Yeah.
Okay, wewe ni mkali wa hizi live performance kwa tunaona hapa Talatala unazifanya. Sasa tulikuwa tunataka kufahamu pia ulishawahi kuperform huu wimbo wa Nairobi hapa kwenye stage mkiwa wote watatu?
Yeah, tushawahi kufanya mara moja, tukaangalia mwitikio ni mkubwa, ndio maana tukaandaa hichi kitu leo.
Mapokezi yake yalikuwaje? Okay.
Watu wataona video live huku tukiwa tuna perform. Kwa hiyo nafikiri leo itakuwa babu kubwa kwa sababu tumejiandaa na tumejiandaa kwa ajili ya washabiki zetu ambao walikuwa wanatamani sana kuisikia sasa Nairobi official, ambao tumeandaa show nzuri kwa ajili yao. Watu wengi walikuwa wanaulizia jamani lini unajua, kwa hiyo leo imefika. Nafikiri unaona watu mwitikio umekuwa mkubwa. Tusubiri tu performance yetu na visualizer yetu tunaweza kwenda kuiachia leo siku ya leo.
Okay. Nafikiri umesikia kuna hili sekeseke linaendelea mtandaoni sasa hivi.
Yeah.
Diamond anasema kwamba vijana wafanye kazi waache kulalamika, lakini kumekuwa kuna vuguvugu kubwa sana ambalo linaendelea. Watu wengine wanasema kama Diamond anadharau mashabiki zake ambao wametoka wamemnyanyua yeye na nini. Wewe hili kwako unalichukuliaje?
Mimi nafikiri
Diamond alikuwa sahihi au kuwa sahihi?
kauli yake sio mbaya kwa sababu imetupa motisha kwamba tufanye kazi. Unajua mtu mpaka anakuambia ufanye kazi, ina maana unaangalia gap lako. Watu wengi ambao wanafanya kazi hamna ambaye amelalamika. Nafikiri watu ambao wamelalamika ni watu ambao hawafanyi kazi, na sijui kwa nini. Kwa sababu sasa hivi ujue maisha yanaanza na wewe mwenyewe ujue. Hakuna mtu atakugongea mlango, bwana njoo kuna kazi, lazima utoke utafute kazi. Hata kama una ajira, unaweza ukajiajiri hata wewe mwenyewe. Umeona bwana eh? Mambo ni mengi mjini. Unaweza ukaingia barabarani ukaangalia fursa gani ipo ukafanya. Sijui hizo comment za watu, kila mtu ana maono yake, lakini mimi nimeona sio mbaya kwamba fanyeni kazi, tufanyeni kazi. Tufanyeni kazi kweli. Yeah, tupambane vijana, hasa kwa vijana. Vijana wengi sasa hivi wameanza kuamka unajua eh? Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, tusilale.
Okay.
Yeah.
Unawaambia nini mashabiki zako kupitia hii ngoma ambao umeitoa Nairobi, lakini pia unawaahidi nini kuhusiana na muziki wako?
Na waahidi mwendelezo tu ambao project zinakuja na zitakuwa tofauti sana. Unajua mimi nimeamua kufanya muziki yote sasa hivi. Kuna singeli nimefanya, collaboration zinakuja, lakini pia watu wategemee vitu vizuri kwangu.
Okay.
Mwakani nakuja na EP ambayo pia nimeshirikisha mastaa wengi sana.
Okay.
Kwa watu waingie kwenye akaunti yangu ya YouTube wa subscribe, waangalie Spotify yangu, Migoma ipo pale, lakini pia hakikisha kuwa unanifollow kwenye Instagram yangu kwa sababu ukinifuatilia utajua nini kitu gani kinakuja.
Okay.
Yeah.
Umetoa visualizer.
Yeah.
Tutegemee video labda lini?
Video nafikiri mwisho wa mwezi huu hapa.
Ah, mwisho wa mwezi huu.
Kwa sababu tunaenda Nairobi hivi karibuni. Siwezi kusema lini.
Okay.
Unajua mambo ni mengi, watu wanaweza kutoa
Kwa maana yake madili yameanza kufunguka kupitia wimbo huu.
Nashukuru huu wimbo umefungua milango mingi sana. Mimi nimepata collab karibia 4.
Okay.
Ambazo ndo tunaenda kuzifanya pia na nishatumiwa baadhi ya demo kufanya verse. Kwa hiyo nafikiri imenifungulia vitu vingi sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, sina shukuru sana kwa muda wako.
Bana, karibuni sana ndani tukaangalia video yetu ya Nairobi Visualizer ambao niko na TID, niko na Singer. Mambo ni fire, mambo ni mengi, muda ni mchache. Bana, tufanye kazi, tufanye.